Mwanangu, mimi nimezingua. Nimezingua wanangu. Unajua wakati nimefuata Nawanda polisi, nimekuta Wendy ameshamtoa. Lakini cha ajabu zaidi ni kile ambacho nimekiona kati yao hakikunifurahisha kama mwanaume, kwa sababu kuna namna walikuwa wamekumbatiana, haikunipa mimi, kwa nikajikuta nawafokea.
Wendy na Nawanda.
Ya, kuna namna wamekumbatiana, sikuona kama ni sawa. Yawezekana nimekosea, nimepanic ndugu zangu, lakini baada ya kukaa chini na kujitafakari nimeona kama nimekosea, nimekwenda mbali, na hilo ndo linaloniumiza kichwa.
Kwenye hilo kaka mkubwa umekosea. Tena umekosea pakubwa sana. Unajua sisi katika maisha yetu yote tunayoishi, mtu ambaye tunamtegemea sana kwenye kila jambo ni wewe. Wewe ndio umekuwa sehemu ya muongozo wetu, yani kila linapotokea jambo tunakukimbilia wewe. Nawanda huyu tunayemjua, tulioishi naye miaka yote, muda wote, anaweza kweli kufanya jambo kama hilo kwa mkeo? Usikii mada zinazoongeleka hapa dapo. Uchangii chochote, umekaa kimya. Maana yake ni nini sasa?
Unajua mimi kinachoniumiza akili, huyu Nawanda ni ndugu yake. Ha? Lingekuwa ni jambo la kawaida asinge react vile. Na Wendy ni mke wake.
Unataka kusema nini sasa?
Anayajua madhaifu ya mke wake. Yamkini kuna kitu cha kawaida amekiona ndio kikamfikisha hapo.
Adam, Adam.
Macho yanacheka.
Ah, no bro, mimi sijaji, niko naongea tu. Ah, cha mtu chake, cha mtu chake chief.
Adamu, usifike huko. Sawa? Sisi ni familia. Usifike huko unapofika sasa hivi. Yaani wewe Adamu uje nyumbani kwangu nikukute na wake zangu ndio tatizo. Hata kama najua una tabia zako mwenyewe nazijua.
Zipi?
Lakini haziwezi kuwa hivyo kwa mke wangu wala kwa mke wa Tony. Hayo sio maisha, wala usifikirie.
Side, mtu chake.
Sikia, sibishana. Nawanda hayuko sawa. Huu muda tunaotumia kubishana hapa, ingekuwa rahisi sana kama tungeenda kumtafuta ndugu yetu, tujue hayupo na tunajumuika naye kwenye matatizo yake. Nafikiri hilo tumeelewana. Tunyanyuke tuondoke.
Lakini Tony sio kichaa.
Akuwa mwambie nayo ushaisha, tunagombana wenyewe kwa wenyewe nakwambia. Jana ushaisha. Brother, brother. Yameisha. Nyanyuka, wewe ndio mtu ambaye tunakutegemea. Nyanyuka tuondoke. Tunafikiria vitu vya kijinga sisi wanaume, tunaenda kumtafuta na wao. Sisi tunakuwa bia tuwaleo tu hatujui ndugu yetu uko wapi. Tuondoke.